Kitu ambacho kinachonikera, hii ni ujumbe au barua ya wazi kwa timu ya Simba na viongozi wao, kwa sababu mimi mpaka sasa hivi kwenye magrupu ya Simba bado hawajanitoa. Ni serious nakwambia, bado hawajanitoa na nimejitahidi kila muda kuleft, lakini bado wananirudisha. Kuna vitu ambavyo naviona vinaendelea havijanipendeza. Ndio maana nikasema afadhali tulivyoonana, kwa sababu jana, yani kesho nitaka nitishe place nije nieleze, lakini kwa sababu tumekutana inabidi niwaambie ni kwamba kuna kampeni inaendelea sasa hivi ya chini chini ambayo inawabagua wana Simba wenyewe, hasa hawa wanajiita influencers, yani hawa ambao waongeaji kwenye media, umeelewa?
Tuambie bwana.
Kuna safari ambayo wanaenda mkoa kwa mkoa na kila mtu analipwa 500,000. Yaani kila influencer analipwa 500,000. Sasa hao wengine wamechukia baada ya kuona wameenda watu kama 7 sio 8, alafu wengine walioenda au sio influencer. Kwa hiyo wamechukia sana. Yaani wamechukia na wanataka wafanye waitishe place kwanza au waandamane. Sasa hii ni mpasuko mkubwa sana kwenye klabu kama Simba. Ndio maana naambia uongozi wa Simba wawaambie wa maadmini wa magrupu waniondoe. Kwa sababu kuna vitu vingine vingi sana naviona na mimi vinanikwaza, mimi kama mimi vinanikwaza. Kila unaamua kutoka. Sasa sio kama kuna sehemu ya kushtaki ipo. Tayari mimi ni Yanga, lazima waelewe. Kwa sababu wakati mwingine wanaweza kupata matatizo wakahisi labda mimi natoa siri zao. Mimi sasa hivi ni Yanga. Sio kama unaelewa. Lakini influencers wa Simba wanalalamika na hawana amani kwa sababu wanasikia kuna watu kama 8 wanaenda mkoa hadi mkoa. Issue yao ya jezi sio. Yule mdhamini wao wa jezi. Maana amewachukua baadhi sio na Chiko ndo anaongoza msafara, sio Ahmed Ally, amewachukua marafiki zake kama sio 8 sio 7 ndo anaenda mkoa hadi mkoa. Sasa kwa siku mtu alipwa 800,000 na itakiwa watu zaidi ya 20. Maana kama ni mpango fulani ambao wameutengeneza. Kiukweli mimi binafsi naomba viongozi wa Simba mlielewe hili kwamba muambie viongozi au maadmini wa magrupu waniondoe. Sipendi kuona yani habari zao sipendi. Sasa hivi mimi niko Yanga.
Au pengine bado una umuhimu kwao.
Sasa sielewi kwa sababu yani kila nikijiondoa bado wanarudisha. Yani sasa unajua nipo kwenye magrupu kama 8 au 7 hivi. Yapo. Sasa kila nikiondoa sitaki kuziona habari zao. Yani sitaki, nawaambia kabisa jamani, nyie maadmini wa magrupu, sitaki kuona habari zenu, naomba mniondoe kwenye magrupu yenu.
Sasa utakosa vitu muhimu sasa.
Mimi sio mpelelezi. Mimi nilikuwa kule kwa sababu kipindi hicho timu nilikuwa naipenda, sasa hivi niko Yanga, naipenda Yanga. Kwa hiyo waniache niendelee na shughuli zangu za Yanga. Umeelewa? Kwa sababu wakati mwingine umekaa una message unafikiri labda message umetumiwa labda na Ally Kamwe au umetumiwa na kiongozi wako labda, lakini unashangaa unaona ma message ya ajabu ajabu ya Simba ambayo mimi hayanihusu sasa hivi. Yaani hayanihusu, timu hainihusu. Kwa hiyo naomba maadmin jamani, kwa heshima na taadhima. Sisi tukafikishana sehemu mbaya. Nishasema niondoeni kwenye magrupu yenu.
Lakini Meja, umezungumza kwamba kuna baadhi ambao walitakiwa waende hawajaenda. Pengine hii unawekaje kwamba wanaangalia sura za watu au imekaa vipi?
Timu imekaa kwenye mipango sana. Kwa sababu kuna wakati kipindi kile mimi nilikuwa niko hiyo timu ya Simba. Ikapatikana safari ya kwenda Mikumi ya kwenye treni. Ile ndio ileta sintofahamu. Yaani msemaji akaondoka na watu wake, umeelewa? Akasudi na Chiko naye akaondoka na watu wake kiasi kwamba wale watu wahusika wenyewe hawakupata nafasi na kuna baadhi ya tiketi ziliuzwa kipindi kile. Umeelewa? Ni kitu ambacho cha kusononesha. Sasa hivi wameenda watu ambao sio na huu mpango namna ulivyosukwa. Kwa sababu kila kitu mimi nakielewa. Mpango ulivyosukwa, walienda kwa mdhamini wa jezi. Wakakubaliana kwamba watu kama 20 ndio waende wakazifukue jezi zinapoibiwa. Wakasuka mpango vizuri. Lakini mwisho wa siku huyu msemaji akaondoka na watu wake, akachagua watu wake ambao wengine sio mainfluencer. Tunamwona tu Dr. Mo peke yake ndio anahangaika hangaika. Sasa yeye ndio ameondoka na baadhi ya watu wachache. Sasa hicho kitu mimi ninavyoona hawa influencer wanalalamika kwenye magrupu, mimi nasikia vibaya. Nasikia vibaya. Kwa hiyo ninachowaambia mimi waendelee na shughuli zao, lakini kinachoniuzi ni kwamba bado nipo kwenye magrupu yao wakati mimi hicho kitu sikitaki, na kila ninapotoka wanarudisha tena. Sasa lengo lao ni nini? Ili waharibikiwe baadaye waseme Meja tunawasababisha. Mimi sipendi mambo hayo.
Au ndo wale wanasema majasusi wa Yanga. Wewe
Ningekuwa jasusi nisingezungumza haya. Ningeendelea kwa sababu tangu nimehama nililefutishwa kwenye group moja tu. Umeelewa? Group moja la pale hapa sokoni ndio wakaniondoa. Sababu ndio ilikuwa ndio kama tawi. Umeelewa? Sasa magrupu mengine bado mimi nipo. Sasa unaziona taarifa zao na taarifa zile yani sio kama zina mashiko. Kwa sasa baadaye wakija kupata matatizo watamtafuta mchawi wao afu atanitaja mimi. Mimi nishaondoka.
Meja, basi tukiachana na hilo na kinachoendelea sasa hivi mtandaoni, watu wanalalamika kuhusiana Djigui Diarra kuchaguliwa kuwa mchezaji bora katika mwezi wa 9. Meja, hii imekaaje? Kwa nini wanalalamika kwamba hakustahili kuchaguliwa yeye kuwa mchezaji bora?
Ni kitu ambacho sisi tumezoea. Unajua sisi tunaishi kwa mazoea.
Tunaishi sio kwenye sayansi ya mpira, si bado tunaishi kwenye utamaduni wa mpira. Golikipa naye ni mchezaji. Umeelewa? Golikipa ni mchezaji. Kwa hiyo hatujazoea kuona golikipa akiwa mchezaji bora. Na ndio maana kwetu sisi imekuwa shida. Lakini ukiangalia Diarra unamkosaje kumpa nafasi hata kama hujampa ya mchezaji bora, lakini ndio golikipa bora. Kwa hiyo kuitwa yeye kuwa mchezaji bora sio shida. Shida kwenye upande mwingine. Unajua hivi vitu kikiwa upande wa Simba, Yanga wanakiona kibaya, kikiwa upande wa Yanga, Simba wanakiona kibaya.
Wanasema alistahili Rushine ndo achukue mchezaji bora.
Sasa alistahili vipi sasa? Kwenye mechi ipi?
Kwamba amefunga magoli mawili lakini ameweza kuokoa baadhi ya sehemu ambayo ilikuwa ni hatari sana.
Sasa sijajua wametumia kigezo gani, lakini mimi kama shabiki wa Yanga ninapoona mchezaji wangu amepata nafasi huwa nafurahia. Vigezo wanavyo wenyewe waliomchagua. Mimi sina vigezo, sijui kigezo gani, lakini mimi binafsi nafurahia kuona mchezaji kutoka timu yangu amekuwa mchezaji bora. Naam.
Kinachoendelea sasa hivi kuhusiana na kocha ni kama sintofahamu hivi inayoendelea ndani ya Young Africans, na baadhi ya maneno yanasemekana kwamba yule Sidi Lamovic huenda akaja tena ndani ya viunga vya Young Africans. Pengine itakuwa vipi kama akirejea?
Sisi kama mashabiki ama wanachama tuna nafasi yetu. Mimi nafasi yangu siwezi kumpanga kocha wala kumpanga mchezaji uwanjani, siwezi kuchukua shughuli za uongozi. Mimi nafasi yangu kama mwanachama ni kulipia kadi ya uwanachama, kwenda kuingia uwanjani na kwenda kununua jezi. Hizo ndo shughuli zangu mimi. Ukija kwenye engo hiyo nitakujibu vizuri. Ukija kwenye engo ya kocha, sisi tunauachia uongozi maamuzi watakaoyafanya. Naamini katika viongozi ambao wanaongoza mpira, Engineer Hersi ni kiongozi bora, pia ameshawahi kucheza mpira na mpaka sasa hivi kwenye hizi mechi za mabonanza anacheza. Kwa hiyo naamini kama ataendelea kumbakisha kocha kama rais, atambakisha kwa sababu anazozijua yeye. Kama ataamua kumuondosha kocha, atamuondosha kwa anavyoamua yeye. Mimi siwezi kuingilia uongozi wa Yanga. Mimi ninachokiangalia kwamba tumeambiwa kocha ni huyu, sisi tunamkubali kocha. Tumeambiwa huyu sio kocha, tutamkubali alikuwepo. Unaambiwaje? Heshimu kwenye vitabu vya dini sasa, Biblia inakwambiaje? Heshimu mamlaka iliyowekwa duniani. Mimi binafsi uongozi wa Yanga na uheshimu na nauamini. Kwa hiyo kama kocha atabaki, atabaki kwa sababu ya viongozi. Na kama ataondoka, ataondoka kwa sababu ya viongozi. Lakini siamini kama kocha huyu Romain Folz ataondoka kwa sababu watu wanapiga kelele. Hapana. Mimi naamini kama viongozi, kwa sababu wamenyamaza kimya, wazungumzi chochote, wao ndio wana majibu. Mimi sina access ya kumfikia engineer moja kwa moja nimpige simu nimuulize kwamba utamuondoa au hutomuondoa, au uongozi wa Yanga kuuliza hivyo, kwa sababu katika nafasi yangu sina nafasi, na hata kama nikijua siwezi kusema kwenye public kwa sababu katiba ya Yanga hainiruhusu nizungumze vitu vya ndani ya timu, hainiruhusu.
Bwana meneja mkuu umemwona alivyotambulishwa ndani ya Simba Sport Club. Wanasema mwarobaini wa Young Africans umepatikana, ya kwamba huenda Yanga kuwafunga Simba tena ikawa ndo basi tena kwa sababu meneja mkuu amekuja.
Hiko ndio kitu ambacho sisi hatutaki kituponyoke, kwa sababu katika vitu ambavyo tumefaulu, unaweza kusema tumesomea VETA ni kumfunga Simba. Yaani katika kitu ambacho hatutaki kituponyoke, yaani ni afadhali tukose ubingwa wa Afrika. Naam, kitu ambacho sisi tunakipenda na kusikia raha wana Yanga ni kumfunga Simba tu. Wenzetu wanafurahia na vitu vidogo vidogo, si jezi na skani, sisi tumetoa suluhu, wamefika mpaka pilau ujue. Ya, hujui biliani. Sisi sikiliza. Ujue ukiwa shabiki wa Yanga, mwanachama wa Yanga una furaha sana. Alafu usasikia angalia ujue mashabiki wa Yanga mimi nafanisha kama tajiri. Ujue tajiri aridhiki. Tajiri yaani hata ana fedha bado fedha anaitaka, lakini maskini akipata ugali wake na ngulu au na dagaa kashalizika. Ndio kama mashabiki wa Simba tu. Yaani kidogo tumeridhika. Yaani jezi yao kuskani wameshangilia. Juzi sisi tumetoa suluhu sisi. Tumecheza na Mbeya City, wao wamepika mpaka pilau. Sasa ikitokea siku wao wakapata suluhu. Ndio maana hichi kitu sisi kama Yanga hatutaki kitokea hata kwa bahati mbaya. Kwa swala la kusema si kocha kutoka wapi, kinachowaumiza nimekutajia mwanzo. Katika uongozi wao, katika mipangilio yao, bado kuna watu wanazijua siri mapema. Ndio kwamba mmoja wapo nikiwa mimi. Yaani kule kwa mfano nikiamua kusema kwamba kila ninachokiona kwenye grupu nikakipeleka kwa Yanga, sitakuwa balaa. Maana mpaka sasa wanafanya mazoezi najua. Sasa mpaka wachezaji walipo naelewa, sababu siliko kwenye magrupu. Tena magrupu sio madogo. Magrupu ya viongozi mimi nipo. Kwa hakuna kinachopita. Sasa nikisema kwa mfano labda niseme naanza kufanya umafia, sitakuwa balaa. Lakini kwa Yanga huwezi kukuta kitu kama hiko. Ukiwekwa kwenye nafasi unawekwa kwenye nafasi wakiwa wanaudhibitisha kwamba wewe ni mtu sahihi. Lakini kwao chochote unachoona kinachoendelea Sisi tunakielewa, na hasa mimi kwa sababu niko kwenye hayo magrupu.
Kwa inawezekana zile taarifa kuvuja zinavuja kupitia kwako, au sio?
Mimi sivujishi taarifa, na ndio maana nimeamua kuja kusema hadharani ni kwamba waniondoe kwenye magrupu. Ningekuwa navujisha taarifa nisingesema, kwani wananijua? Mpaka sasa hivi kama hawajanitoa kwenye magrupu yao, maana yake hawaelewi. Sasa kama ningekuwa nataka nitoe siri, nisingesema public, ningeendelea. Sasa imekuwa sasa kero. Kuna wakati unasubiri message ya maana. Unasubiri upate ujumbe wa maana. Unakuta ujumbe, oh, sijui wameenda zao sio Njombe huko, wamewaacha watu wao nyuma. Sasa fikiria safari ya watu 20 unaenda na watu 8. Kila mtu analipwa laki tano laki tano. Sasa wale ambao wengine ambao wanaokava wale 10 na ngapi wale wako wapi? Maana wanaweza kata wakawa wanaokota watu mtaani huko. Yaani wanafika labda nanili Chalinze, wanamokota mtu wanamuongeza, inaonekana bosi mdhamini wao wa jezi anachojua yeye watu 20 ndio wameenda na kila mtu anamlipa laki tano. Wameenda watu 8. Hiyo hela ya watu wengine iko wapi? Ndio maana influencers wa Simba wanalalamika kwenye magrupu kwamba inakuwaje hii ni issue, kwa sababu ni mkate. Umeona sisi Yanga tulivyo. Ikitokea safari Zanzibar tunaenda. Umeelewa? Ikitokea Tanga inakodishwa gari tunaenda. Lakini wao walipata safari moja, na hiyo safari walipata baada ya kuona sisi tumeenda Tanga. Hao ndio wakapata nafasi wakaenda zao Iringa. Mpaka wengine wakaenda kulia siku kwenye makaburi. Sasa fikiria mtu mzima unalia kwenye makaburi, si hiyo hii kitu gani?
Lakini bwana, hii haijawachanganya kuona wao wanaenda na mfumo kama wa Kiulaya Ulaya kumchukua kocha anamuita meneja mkuu. Kwenu Young Africans hii haijawapiga bao?
Tatizo ni mfumo. Tatizo ni mfumo wao mbovu. Tatizo sio kuleta kocha. Hata huyu Matola sio kocha mbaya. Mfumo wao. Ujue kilichoumiza zaidi ni ile 49 kwa 51. Ndio inachowaumiza hiyo. Kwa sababu kuna timu fedha na timu. Timu fedha yani Mo yeye anashikilia fedha. Huyu mwingine anashikilia timu afu ana kitu. Ndio kinachowaumiza. Sio yani, kwani kuna kocha mbaya alikuja hapa? Hivi ngoja, alikuja Benchika. Benchika ni katika makocha Afrika wenye viwango vikubwa. Alifanya nini? Tatizo ni mfumo wao. Yaani huyu aliyekuja atakuja na watamfukuza. Watamfukuza tu. Ni kweli anaweza akawa ni manager kweli, lakini sasa sio pale. Yaani manager sio pale. Angekuja kwenye mifumo yetu sisi. Umeona kilichotokea juzi, umeona Mbeya watu wamepiga kelele, lakini umeona uongozi umetulia, haujatetereka. Kama utafanya maamuzi, utafanya maamuzi kwa kutumia busara, sio kwa kelele za watu. Naam.
Bwana, nikushukuru sana.
Asante.